Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Imeshagonga saa 7 kamili huko Afrika Mashariki, hapa Bonn ni saa 6 kamili. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea kuwa na mchana mwema msikilizaji. Karibu, mimi ni Jacob Safari.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza ni muktasari wake. Umoja wa Mataifa watoa mwito wa juhudi za kimataifa katika vita dhidi ya janga la korona. Rais Trump aahidi kusitisha kwa muda uhamiaji nchini Marekani kwa sababu ya virusi vya korona. Na ripoti zasema kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un yuko katika hali dhaifu baada ya upasuaji. Habari kamili. Umoja wa Mataifa. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeidhinisha azimio linalotaka juhudi za kimataifa zichukuliwe ili kuharakisha utengenezaji na upatikanaji wa dawa, chanjo na vifaa vya matibabu vya kupambana na janga la virusi vya korona. Azimio hilo lililotayarishwa na Mexico linamuomba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kushirikiana na shirika la afya duniani WHO na kupendekeza njia za kuhakikisha kuwa kuna upatikanaji wa vipimo kwa wakati unaofaa na kwa kila mmoja, vifaa vya matibabu, dawa na chanjo za siku za usoni za virusi vya korona kwa wote wanaohitaji, hasa katika nchi zinazoendelea. Azimio hilo linasisitiza jukumu muhimu la mfumo wa Umoja wa Mataifa katika kuratibu juhudi za kimataifa za kudhibiti na kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 na katika kuyaunga mkono mataifa 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump ameahidi kusitisha kwa muda uhamiaji nchini Marekani kwa sababu ya janga la virusi vya korona, licha ya Marekani kuwa taifa lililoathirika pakubwa ulimwenguni. Trump aliandika kwenye mtandao wa Twitter kuwa kutokana na shambulizi la adui asiyeonekana, akimaanisha virusi vya korona, atasaini amri ya rais ya kusitisha uhamiaji wa watu nchini Marekani ili kuzilinda kazi za raia wa Marekani. Ugonjwa wa COVID-19 umewaua zaidi ya watu 42,000 nchini Marekani na kuambukiza zaidi ya watu 766,000 nchini humo. Wizara ya mambo ya nchi za kigeni ya Marekani ilitoa karibu vibali vya uhamiaji 460,000 katika mwaka wa kifedha wa 2019, huku shirika la uraia wa Marekani na uhamiaji likitoa kibali cha makazi ya kudumu kwa karibu watu 700,000 nchini humo. Hatua ya serikali ya Marekani kusitisha shughuli muhimu nchini humo tayari imewaacha watu milioni 22 bila makazi. Paris. Shirika la kutetea haki za waandishi wa habari la Maripota Wasio na Mipaka limetahadharisha kuwa janga la virusi vya korona linaweka kitisho kikubwa kwa uhuru wa waandishi wa habari kote duniani. Katika tathmini yake ya kila mwaka ya uhuru wa habari duniani, shirika hilo limeonya leo kuwa mgogoro wa sasa wa kiafya huenda ukatumika kama kisingizio kwa serikali kutumia fursa ya ukweli kwamba siasa zimesitishwa kwa muda, umma umepatwa na mshtuko na maandamano hayapo tena kwa sasa, ili kuweka hatua ambazo hazingewezekana katika nyakati za kawaida. Korea Kaskazini imeorodheshwa katika nafasi ya mwisho ya faharasa ya viwango vya uhuru duniani. Kama tu mwaka 2019, Norway imeongoza tena orodha hiyo ya nchi 180. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Amman. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia watoto UNICEF limetoa ombi la msaada wa kifedha wa dola milioni 92.4 kwa ajili ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini kusaidia kupambana na athari za virusi vya korona katika maeneo ambayo tayari yanakabiliwa na umaskini. Ted Chaiban, mkurugenzi wa UNICEF katika Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, amesema kuwa kanda hiyo ina idadi kubwa kabisa duniani ya watoto wenye mahitaji kutokana na migogoro inayoendelea na vita. Karibu watoto milioni 25 kote duniani katika kanda hiyo pia wanahitaji msaada, wakiwemo wengi ambao ni wakimbizi na waliopoteza makazi yao. Seoul. Serikali ya Korea Kusini imesema kuwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anaonekana kuendelea kuongoza shughuli za serikali kama kawaida, baada ya uvumi usio na uthibitisho kusema kuwa yuko katika hali dhaifu baada ya kufanyiwa upasuaji. Ikulu ya Korea Kusini imesema hakuna tukio lolote lisilo la kawaida ambalo limegundulika Korea Kaskazini na kuwa haina habari yoyote kuhusu uvumi huo wa kiafya wa kiongozi huyo Kim. Ikulu ya Korea Kusini imesema Kim anaaminika kuwa katika eneo lisilojulikana nje ya mji mkuu Pyongyang akiwa na watu wake wa karibu. Katibu wa baraza la mawaziri la Japan Yoshihide Suga amesema wanafuatilia habari hizo kwa karibu.
報道は承知をいたしております。我 が国としては、北朝鮮 による動向については、重大な関心を持 つ平素から情報収集、分析に努 めております。
Tuna maslahi makubwa sana katika matukio ya Korea Kaskazini na kila mara tunakusanya habari na utafiti. Sitaki kuzungumzia zaidi.
その一つ一つにつ いてコメントは 控えたいと思います。
Tutaendelea kukusanya na kuchunguza habari kwa ushirikiano wa karibu na Marekani na wengine.
引 き続き米国等と緊密 に連携しながら、関連する情報の収集、分析を行っていきたい、そのように思います。
Uvumi mara nyingi huibuka kuhusu uongozi wa Korea Kaskazini kwa kuzingatia uhudhuriaji wa hafla muhimu za serikali. Beijing. China imeuunga mkono kikamilifu uamuzi wa serikali ya Hong Kong wa kuwakamata wanaharakati 15 ikisema kuwa watu fulani wa misimamo mikali mjini humo hawaoni uingiliaji wa mambo ya ndani kutoka kwa nguvu za kigeni. Polisi ya Hong Kong iliwakamata wanaharakati hao wakiwemo wanasiasa wakongwe, tajiri mmoja wa vyombo vya habari na wanasheria waandamizi katika misako iliyofanywa Jumamosi usiku, ikiwa ndiyo ukandamizaji mkubwa kabisa kuwahi kufanywa dhidi ya vuguvugu la wanaodai demokrasia tangu kuanza kwa maandamano ya umma mwaka jana. Hatua hiyo ililaaniwa na Marekani na Uingereza, hii ikimaanisha kwamba Marekani na Uingereza zinaituhumu China kwa kuingilia mambo ya ndani ya Hong Kong. Ofisi ya China kuhusu masuala ya Hong Kong na Macau imesema hatua zilizochukuliwa na polisi katika koloni hilo la zamani la Uingereza zilifanywa kwa mujibu wa ushahidi ambao polisi ilikusanya na zilikuwa hatua za kawaida za utekelezwaji wa sheria ili kuhakikisha utawala wa sheria na utulivu. Damascus. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Syria imeyadungua makombora kadhaa yaliyofyatuliwa na ndege za kivita za Israel jana usiku karibu na mji wa kihistoria wa Palmyra uliopo kwenye jimbo la Homs. Televisheni ya taifa ya Syria Sana haikutoa maelezo zaidi kuhusu mashambulizi hayo ambayo ndiyo ya karibuni kabisa kulipiga eneo hilo la kati nchini Syria katika wiki tatu. Shirika linalofuatilia haki za binadamu nchini Syria limesema makombora hayo yalivilenga vituo vya kijeshi vinavyotumiwa na wapiganaji wanaoungwa mkono na Iran kwenye jangwa karibu na Palmyra. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Aliyekusomea taarifa ya habari za ulimwengu mchana huu ni Bruce Amani, na yapo mengi katika uchambuzi wetu, ila baadhi ya utakayoyasikia: serikali ya Tanzania leo yaanza rasmi utoaji elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kwa kutumia mfumo wa ufundishaji kupitia televisheni na redio. Ripoti mpya ya shirika la waandishi wa habari wasio na mipaka yatahadharisha kuwa janga la virusi vya korona limesababisha kitisho kikubwa kwa uhuru na upatikanaji habari duniani, na kufikia sasa watu 12 wamefariki kutokana na maporomoko ya ardhi na mafuriko yaliyoshuhudiwa katika mpaka wa kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi huko nchini Kenya. Tumekuandalia makala za Kinaga Ubaga na jukwaa la manufaa pia utasikia, kwa hiyo usicheze mbali. Lakini wakati matangazo haya yakiendelea, tuandike maoni yako kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Telegram na Instagram kuhusiana na taarifa tofauti utakazosikia na tutapeperusha hewani. Ukurasa wetu ni DW Kiswahili, bila kusahau kwamba tuko mubashara katika Facebook. Tuanze uchambuzi wetu huko Tanzania. Serikali ya Tanzania leo inaanza rasmi utoaji elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kwa kutumia mfumo wa ufundishaji kupitia televisheni na redio. Hatua hiyo inalenga kuwasaidia wanafunzi ambao sasa wako majumbani baada ya shule kufungwa kutokana na janga la korona ambalo maambukizi yake sasa yamefikia watu 254. Kutoka Dar es Salaam, George Njogopa anatupa picha kamili ya hali ya mambo.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaamini kwamba mfumo huo mpya Utawezesha wanafunzi wanaoendelea kusalia majumbani kupata elimu na kuanza kuandaa wanafunzi wa kidato cha 6, 4 na wale wa darasa la 7 na la pili wanaokabiliwa na mtihani baadaye mwaka huu. Taasisi ya Elimu Tanzania ndio inaratibu na kuandaa masomo hayo ikishirikiana na vituo vya televisheni na redio. Mbali ya televisheni mbili zinazorusha masomo hayo, kadhalika redio 34 za kijamii zimekubali kushiriki katika mpango huo zikipeperusha masomo hayo kote nchini. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo amesema mpango huo una shabaha ya kuwawezesha wanafunzi kurudia baadhi ya masomo waliokwisha kuyapitia wakati wakiwa shuleni na pia kupata masomo mapya.
Maandalizi ya vipindi hivi yamezingatia lugha za kufundishia ambazo ni Kiswahili na Kiingereza kwa ngazi ya elimu ya msingi, kwa sababu tuna shule ambazo zina shule za serikali ziko za Kiswahili na kuna shule chache ambazo zinafundisha kwa Kiingereza pamoja na zile shule ambazo ni za binafsi. Lakini kwa upande wa sekondari ni kama kawaida ni lugha ya Kiingereza.
Wakati wanafunzi wameendelea kusalia majumbani, ingawa baadhi yao wamekuwa wakiendelea na masomo kwa njia ya mitandao. Wakati ikiwa haijulikani ni lini shule hizo zitafunguliwa tena, wizara inasema urushwaji wa vipindi hivyo sio kwamba ni mbadala wa masomo ya darasani wakati masomo katika shule hizo yatakaporejea katika hali yake ya kawaida. Na katika hatua nyingine, Tanzania imeendelea kurekodi kiwango cha juu cha maambukizi ya virusi vya korona, na hadi jana jioni idadi iliyogundulika kuambukizwa ilifikia 254. Takwimu zinaonyesha kwamba watu waliopoteza maisha tangu janga hilo liingie nchini ni 10, huku Dar es Salaam na Zanzibar ikiwa ndio yenye maambukizi zaidi. Wakati juhudi za kutoa elimu kukabili ugonjwa huu wa COVID-19 zikiendelea, Wizara ya Afya imeandaa maombi maalum kwa taifa yatakayofanyika kesho katika viwanja vya Karimjee. Maombi hayo ambayo yanahudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yanaleta pamoja viongozi mbalimbali wa madhehebu ya kidini. Wakati huo huo, Chama cha Wanasheria Tanzania Bara leo kimesambaza waraka wake kikipendekeza mambo kadhaa ya kuzingatiwa ili kukabiliana na maambukizi ya janga hilo. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na kuitaka serikali kuhakikisha vifaa vya kujikinga na maambukizi hayo vinasambazwa na kutolewa bure kwa wananchi, kuweka marufuku ya mikusanyiko ya watu katika sehemu mbalimbali ikiwemo ni pamoja na katika baa, sherehe za harusi na mikutano ya viongozi wa kiserikali. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na huku visa vya maambukizi ya virusi vya korona vikizidi kuenea kote duniani na hasa hasa barani Afrika, swala la kunyanyapaliwa kwa waliopona maradhi ya COVID-19 limeanza kujitokeza. Muda mfupi uliopita nimezungumza na Jalab Ashraf, daktari kutoka mjini Mombasa huko pwani ya Kenya, na kwanza nilimtaka anipe maoni yake kuhusiana na swala hili.
Sema kweli, uoga uko mwingi na uoga umetokamana sana na watu kuona kwenye media tofauti tofauti vile watu wanavyokufa. Kwa hivyo watu wakiona vitu kama hivyo huwa wanatishika, lakini watu wataka waambiwe ukweli kuwa huu ugonjwa uko kweli, na 80 katika mia kama tulivyosema huwa wanapoa. Wanaobakia wale 20% watahitajia hospitali, na katika wao pengine watatu mpaka watano ndio wataingia ICU. Sio aibu mtu kupata ugonjwa kama huu, haina aibu yoyote, haina kuwa ati umefanya jambo baya fulani ndio ukaambukizwa huo ugonjwa.
Kuna wengi wamekuwa wakiogopa, yani mtu aliopata ugonjwa huo wa COVID na baadaye akasemekana kwamba amepona, basi watu wanaogopa kuketi hata karibu naye. Kuna hatari yoyote?
Jambo la kwanza kwa yule mtu aliyepona, watu wakisha kupoa wanapoa kabisa, kama vile mtu ameugua nimonia akatibiwa akapoa, mtu ameugua malaria akatibiwa akapoa, na vile vile ino COVID-19 mtu ameugua akatibiwa akapoa. Kwa hivyo hakuna haja ya jamii kumwogopa mtu kama yule.
Na kuna nadharia nyingi tu ambazo watu wanazisikia, mojawapo ikiwa kwamba aliyepona virusi hivi labda hawezi kuambukizwa tena. Kuna ukweli gani katika jambo hili?
Kusema kweli, wajua huu ugonjwa unaenda ukibadilika, ni ugonjwa ambao ni mpya COVID-19, na kila leo tunajifunza mambo mapya. Ukweli ni kuwa yawezekana na mgonjwa ambaye alitibiwa akapoa akarudi kwa jamii na kuugua tena. Hizo tumeona sehemu za Uchina kule Wuhan. Kwa hivyo haimaanishi kuwa mtu ushatibiwa sasa unaweza kutembea bila ya vile vifunika kinywa, mask kama hivyo. Vile vile bado unachukua hadhari zile zile, unajikinga vile vile, unaosha mikono yako na you stay at home, kaa nyumbani kama vile kawaida ya wagonjwa wengine wote.
Mwisho kabisa, daktari, kuna mataifa mengine kama hapa Ujerumani wamekuwa wakitoa wito wa waliopona kujitokeza kutoa damu na damu hiyo labda kutumiwa katika kuwatibu wagonjwa wengine wa COVID, na hilo kwa kiasi fulani madaktari wamekuwa wakisema kwamba limeonekana kuleta ufanisi kwa kiasi fulani.
Ugonjwa wa virusi kinyume na ugonjwa wa bakteria. Ugonjwa wa bakteria unapea antibiotics na mtu anapoa. Virusi mara nyingi kupatikana dawa huwa ni shida. Sasa kitu inayotokezea ni kuwa wakati ukipata viini kama hivi, mwili wako uko na zile chembe chembe nyeupe, white cell, ambazo zinapambana na ile ugonjwa. Wakati zikipambana huwa zinatoa antibodies. Huku kwetu sijui kama tushafikia hapo walipofika Wajerumani, lakini yawezekana pengine zile wanatumia hizo antibodies ambazo zilizoko kwa yule mgonjwa ambaye tayari ashapata kinga juu ya ule ugonjwa kwa ajili ameweza kupambana nao, pengine wanatumia upande huo.
Alikuwa ni Jalab Ashraf, daktari huyo kutoka Mombasa, kama nilivyozungumza naye. Tukizidi kusonga mbele, ripoti mpya ya shirika la waandishi wa habari wasio na mipaka imetahadharisha kuwa janga la virusi vya korona limesababisha kitisho kikubwa kwa uhuru wa upatikanaji habari duniani. Sudi Mnette anaarifu zaidi.
Katika tathmini yake ya mwaka kuhusu uhuru wa habari duniani, shirika hilo limeonya kuwa kadhia ya kiafya katika ulimwengu katika kipindi hiki inatumika kama kigezo kwa serikali kutumia fursa ya ukweli kwamba siasa zimewekwa kando ili kufanikisha hatua ambazo hazingewezekana kufanyika katika nyakati za kawaida. Korea Kaskazini imeorodheshwa katika nafasi ya mwisho ya farahasa kama ilivyokuwa mwaka 2019. Norway imeongoza tena katika orodha hiyo ya nchi 180. Kwa ujumla, ripoti inaeleza uhuru wa habari kwa Marekani umekuwa wa kuridhisha, lakini pia imesema vitisho na vitendo vya kuwashurutisha waandishi habari vimeendelea kuwa tatizo kwa kipindi cha mwaka uliopita. Katika orodha ya hali ya uhuru wa habari, Marekani imewekwa katika nafasi ya 45 ikiwa nyuma ya mataifa kama ya Ulaya, Afrika, Asia, Amerika Kusini na Caribbean. Ripoti hii ya shirika la waandishi habari wasio na mipaka imemtaja rais wa Marekani Donald Trump kama mtu mwenye uhasama kwa baadhi ya waandishi habari na vyombo vya habari, na mara kadha amesikika akitoa tuhuma za habari za uongo kwa neno la fake news kwa vyombo husika. Shirika hilo limesema hali ya kuongezeka kwa chuki dhidi ya waandishi habari na vyombo vya habari nchini Marekani imesababisha hali kama hiyo ya chuki kwa sekta ya habari kutekelezwa na viongozi wengine katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Vitendo hivyo vimeendelea kuwa vibaya zaidi katika kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya korona, na utawala wa Trump umetajwa kufanya ukandamizaji wa habari katika taarifa zake kuhusu janga hilo kila uchao. Lakini kwa upande mwingine kuna kitisho cha suala la uchumi kwa waandishi katika siku za usoni. Hilo linahusisha uhaba wa kazi na udhaifu wa kanuni za usimamizi wa teknolojia ya kidijitali ambao unazusha vurugu katika mchakato wa utoaji taarifa. Jambo hilo linajitanabaisha katika ugumu wa kutofautisha kati ya ukweli, uongo, propaganda na matangazo. Shirika lenye kufuatilia mwenendo wa waandishi wa habari linasema changamoto kubwa ambayo sekta habari inakabiliana nayo ni kasi ya kuenea kwa taarifa za uongo ambayo kwa wakati mwingine zinasambaa kwa kasi kama ilivyo virusi vya korona. Kutokana na hayo yote ambayo yameainishwa katika ripoti hiyo, shirika hilo limewataka wadau katika pande tofauti wenye kuitakia mema sekta ya habari kufanya kampeni za kuhimiza waandishi wa habari kutimiza wajibu wao kwa maslahi ya umma.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni kweli kabisa, kama kawaida yetu tunavuma kwa kishindo. Na katika taarifa zingine ni kwamba kufikia sasa watu 12 wamefariki kutokana na maporomoko ya ardhi na mafuriko yaliyoshuhudiwa katika mpaka wa kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi nchini Kenya. Taarifa zaidi ni kwamba watu wengine 4 wanahofiwa kufariki huko Kipkelion, kaunti ya Kericho, kufuatia maporomoko ya ardhi. Juhudi za kuwatafuta watu wengine zinaendelea huku idara ya hali ya utabiri wa hali ya hewa ikionya kuwa mvua kubwa inayoendelea kunyesha itasababisha mafuriko katika kaunti 45 nchini humo. Mwandishi wetu Wakio Mbogo ana taarifa zaidi.
Idadi ya watu walioangamia kutokana na maporomoko ya ardhi yanayosababishwa na mvua kubwa kunyesha huko Chesogon kwenye mpaka wa Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet imefikia watu 12 wakiwemo maafisa wawili wa polisi. Nyumba kadhaa zimesombwa na maji huku mamia ya watu wakitafuta hifadhi katika shule zilizo karibu. Kamishna wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya anayeongoza shughuli ya uokozi ameeleza kuwa kuna watu bado wanatafutwa.
Wale wengine walikuwa majeraha mbalimbali. Unajua wakati maji inakuja mtu anagongwa na mawe, anagongwa na miti, maana maji ilikuwa imebeba debris nyingi sana. 14 walitibiwa jana katika hii dispensary yetu ya hapa na wakakuwa discharged.
Idara ya kutabiri hali ya hewa nchini imeonya kuwa kutakuwa na mvua kubwa kupita kiwango cha kawaida katika siku mbili zijazo, hali ambayo huenda ikaendelea hadi mwezi wa Mei na kusababisha mafuriko na maporomoko zaidi ya ardhi. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i anasema serikali inaweka mikakati ya kuwanasua watu watakaoathirika.
I am talking about Murang'a.
Ninazungumzia kuhusu Murang'a, Taita Taveta, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi ambapo huenda tukapata changamoto hii. Katika maeneo yaliyo karibu na Ziwa Victoria, Nyando na kaunti za Kisumu pia kutakuwa na matatizo.
To have issues as it were.
Usiku wa kuamkia leo, wakazi wa Kipkelion Magharibi walikumbana na mafuriko yanayoripotiwa kuwaua watu wanne katika kaunti ya Kericho. Kamishna wa kaunti hiyo Moses Mbaruku anaongoza shughuli ya uokozi pamoja na timu za kushughulikia majanga ya dharura. Tahadhari imetolewa kwamba mabwawa yote ya kuzalisha nguvu za umeme nchini yamejaa, hali itakayosababisha mafuriko hususan katika maeneo ya Tana River na Garissa. Charles Keter ni waziri wa kawi.
There is spillage already from Masinga all the way
Tayari bwawa la Masinga limeanza kumwaga maji yanayoteremka hadi Kiambere. Wataalamu wetu wanakadiria kwamba katika siku mbili zijazo watu wanaoishi maeneo ya chini ya Garissa watashuhudia mafuriko kwa sababu pia kuna mvua kubwa inayonyesha maeneo ya Kitui na Meru.
heavy rain from Meru.
Serikali imeahidi itaendelea kuwapa wahanga misaada ya chakula na mahitaji mengine muhimu hali hiyo inaposhughulikiwa. Kuna hofu pia kwamba kutakuwa na changamoto ya Wakenya kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19 wakati wanapokabiliana na hali hii ya mafuriko. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu jana amefikia makubaliano ya kihistoria ya kuunda serikali ya pamoja ya dharura na hasimu wake mkuu Benny Gantz, hatua inayomaliza mkwamo mbaya kabisa wa kisiasa nchini humo. Rashid Chilumba na maelezo kamili.
Makubaliano hayo ya miaka 3 yatamruhusu Netanyahu kubakia mamlakani kwa muda wa miezi 18 katika kipindi ambacho pia anatarajiwa kupandishwa kizimbani kujibu mashtaka ya rushwa yanayomkabili. Baada ya muda huo, hasimu wake Gantz mwenye umri wa miaka 60 ambaye sasa ni spika wa bunge atachukua wadhifa wa waziri mkuu kwa muda wa miezi 18 mingine kabla ya kuitishwa duru mpya ya uchaguzi nchini Israel. Licha ya Netanyahu kupata ushindi mdogo dhidi ya Gantz katika duru tatu za uchaguzi mwaka uliopita, wanasiasa hao wote wawili hawakufanikiwa kuwa na wingi wa viti bungeni kuweza kuunda serikali. Kufuatia kuzuka kwa janga la virusi vya korona, wito wa kuunda serikali ya pamoja uliongezeka nchini Israel kwa lengo la kuweka mikakati ya kudhibiti kuenea mzozo huo wa kiafya. Kufuatia kufikiwa makubaliano hayo, Netanyahu aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa ametimiza ahadi ya kuipatia Israel serikali ya pamoja itakayoanza kazi ya kulinda maslahi ya raia wa nchi hiyo. Kwa upande wake, Gantz aliandika kupitia Facebook kuwa mkataba uliofikiwa umezuia kufanyika duru ya nne ya uchaguzi. Kuhusu makubaliano hayo, mkazi mmoja wa mjini Tel Aviv amesema
I think it's the best solution because we are now with more than 1 million unemployed, and the most of the business are in the difficult situation right now.
Nadhani ni suluhisho bora kwa sababu sasa tuna zaidi ya watu milioni 1 wasio na ajira na biashara nyingi sasa zipo kwenye hali ya mkwamo. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na serikali katika kipindi hiki.
We need to have a government in this moment.
chini ya makubaliano yaliyofikiwa, nafasi katika baraza la mawaziri zitagawanywa kwa usawa kati ya chama cha Likud cha bwana Netanyahu na kile cha mrengo wa kushoto cha buluu na nyeupe kinachoongozwa na Gantz. Moja ya swala muhimu wakati wa mazungumzo ya kuunda serikali hiyo ilikuwa ni utekelezaji wa mpango tata wa Rais Donald Trump wa Marekani kuhusu Mashariki ya Kati ambao utaipatia Israel ruhusa ya kuyachukua kwa nguvu maeneo zaidi kwenye eneo la Ukingo wa Magharibi. Sehemu ya makubaliano Kati ya Gantz na Netanyahu yatamruhusu waziri mkuu wa Israel kutekeleza mapendekezo ya mpango wa Rais Trump. Mpango huo wa Rais Trump umekabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka jumuiya ya kimataifa na Wapalestina. Waziri Mkuu wa Palestina Mohamed Shayet amesema kuundwa kwa serikali hiyo mpya ya Israel kunahitimisha ndoto ya kuwa na suluhisho la mataifa mawili katika mzozo wa muda mrefu kati ya Israel na Palestina.
Na Angela Mdungu yuko nyumbani kule, na kule kazi yake ni kupekuapekua katika mitandao ya kijamii kuangalia yapi yanayovuma. Angela.
Naam, nakupata vizuri Jacob. Habari yako?
Safi kabisa, tuambie una yapi leo?
Yapo mengi, lakini kubwa Jacob ambalo nimekutana nalo ni hii tweet moja ambayo imezua gumzo. Hii ni kutoka kwa raia wa Nigeria anayeishi Canada. Yeye ameandika hivi: siku chache zilizopita tulipatiwa dola za Canada 2,000 kutoka serikali ya Canada, na leo tumeongezewa dola 290 kama sehemu ya msaada wakati wa janga hili la corona.
Mm-hmm.
Jumla ni dola ngapi hizo Jacob? 2,290 bila shaka.
Ndiyo.
Sasa wakati huo serikali ya Nigeria inatuambia rudini nyumbani, tutagharamia usafiri. Bwana nyumbani si mahali ulipozaliwa, nyumbani ni pale ambapo viongozi wanakujali. Basi wengi wa wachangiaji kwenye tweet hiyo kwa kweli wameonekana kumuunga mkono kijana huyo kuwa huko alipo ndio panastahili kuitwa nyumbani.
Mm-hmm.
Mmoja anasema nakubaliana na wewe 100%. Kama nchi haiwajali wananchi wake, raia watakuwa vipi waaminifu kwa nchi yao na kuipenda?
Ndiyo.
Lakini Jacob, pamoja na yote, kuna msemo ambao unasema nyumbani ni nyumbani na mkataa kwao ni nani?
Mtumwa bila shaka.
Ni mtumwa. Kama muda tunao, tunaweza kuendelea, sio?
Muda una sekunde chache kidogo, unaweza kutuambia lipi la ziada?
Naam, kwa ufupi ni hili la Rais Donald Trump ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa anataraji kutia saini amri ya kusitisha watu kuhamia Marekani kwa muda, jambo ambalo pia vyombo vingi vya habari vya kimataifa vimeripoti na limeibua hisia mchanganyiko kutoka kwa raia wa nchi hiyo na wale wa nje ya Marekani. Katazo hili linalotarajiwa kutiwa saini na Trump si suala la wahamiaji haramu tu. Hapa ni hata kwa wale ambao wanahamia Marekani kihalali kabisa kwa kufuata sheria. Kwa hiyo Trump anasema hatua hiyo ni moja ya njia za kupambana na adui asiyoonekana, yani corona, pamoja na kulinda ajira za Marekani.
Corona. Asante sana.
Naam.
Asante sana Angela, shukran sana. Tutaungana na wewe wakati mwingine, lakini sasa hivi wacha tugeukie mengine.
Naam.
Na katika ujumbe aliotuma msikilizaji wetu, tuanze na Instagram kule ambapo Revocatus Kalaveri wa Lubanda Geita anasema Tanzania, anauliza enyi shirika la afya duniani WHO, mmekwama wapi kuweza kupata dawa ya kutokomeza virusi vya korona? Alafu Arod Lawrence wa Didi ya Shinyanga kule anasema COVID-19 inazidi kuleta maafa makubwa duniani kiuchumi na kijamii. E Mwenyezi Mungu tunusuru waja wako. Jason Molongo wa Njombe, Tanzania anasema poleni wa Kenya kwa maafa ya mafuriko na kupoteza ndugu zenu. Kuna Gerard Kahempe wa Mhololo, Chato, Tanzania, yeye pia ametoa maoni yake kupitia Instagram na anasema ni jambo jema sana wananchi tukichukua tahadhari zinazotolewa na Wizara ya Afya. Nikigeukia ukurasa wa Telegram, King Majuto wa Geita, Tanzania kule anasema uvaaji wa barakoa unahitaji elimu zaidi. Watu wanavaa pua nje, wengine kidevuni, wengine wanazishikashika mpaka zinakuwa chafu kama kiatu. Ndivyo anavyosema King Majuto huyo. Abdul Karim Rashid Bakasulu, Kigoma, Tanzania anasema ndiyo, ninaweza kutengamana naye kwa sababu korona ni virusi visababishavyo ugonjwa kama mengine. Hivyo basi, rafiki, ndugu akiruhusiwa na amepona kutoka hospitali, natangamana naye na kushirikiana naye kama kawaida, kama ilivyokuwa zamani, ili mradi tu wote tuchukue hatua pia za kujikinga tena. Nafikiri ni kutokana na ile taarifa yale mahojiano niliyofanya na Daktari Ishengoma Kasene kutoka Dar es Salaam. Anasema ni mpongeze waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu kukubaliana na mpinzani wake Benny Gantz ili kupambana na janga la COVID-19. Mashaka Subi Mkonole wa Mwanza, Tanzania anasema serikali inapaswa kuruhusu tiba za asili katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, waganga wa jadi wahusike. Samuel Sylvester Wino kutoka Arusha.